Na mimi naitwa Murshid Abdallah Muhammad, ni mojawapo ya watu leo tulipokwenda kufanya registration ya membership na kuweka maombi ya kutaka kupigania kiti cha governor cha Mombasa County. Tulifanya registration yetu pale Hustler Center Nairobi, na nashukuru sana nilipokelewa vizuri na Secretary General Bibi Veronica Maina, Executive Director Bwana Odanga, na tulikuwa pamoja na Regional Coordinator wa Pwani Bwana Mohamed Tenge. Tulikuwa pia pamoja na mwenzangu mwingine ambaye anapigania useneta wa Mombasa County naye ni Abdulsalam, na tulikuwa na siku nzuri pale, tukabadilishana mawazo, tukapokewa vizuri sana, na nikafanya registration yangu, nikapata kadi yangu na nikajielezea pia maazimio yangu ambao kidogo pengine nitaelezea tena ni kwamba baada ya kuona ule ukaribisho wa chama na wale wahusika pale, niliona pia harakati nyingi zinaendelea pale. Niliona vijana wengi, wavulana na wasichana, ambao walikuwa wamejumuika, bila shaka wale wako ni volunteers na ni watu ambao wana undergo training. Mahali penyewe palikuwa na kazi nyingi zinaendelea. Kwa hivyo mimi kama Murshid nimeshukuru sana, na najua kuna baadhi ya wenzangu wameweka application yao kwa governor, na pia nimehakikishiwa kwamba chama hakina mtu yoyote ambaye kimemfikiria kuwa yeye ndiye atakuwa governor, na imefanywa kwamba kwa uwazi kabisa kwamba kila mmoja wetu aingie kwa ground, afanye membership drive yake, ajitayarishe na nominations, kutafuta mtujo, kuangalia nani katika wale ambao wametoa azimio la kuwa governor wana umahiri, wana watu na wana tajriba ya kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hakika malengo si kuwa governor kwa kitu cha ubinafsi, ni kitu kwamba bila shaka ni watu tumefikiria sana kabla kuingia kwenye uwanja kama huu, na ni kwa sababu ya zile haja ambazo ziko kwenye kaunti yetu ya Mombasa. Tunataka kuwa na mabadiliko, tunataka kubadilisha philosophy yetu ambayo iko hivi sasa, tunataka kuendelea mbele, tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kwenye Mombasa County anapata haki yake bila kuzingatia mambo ya kabila, mambo ya udini na mambo mengine madogo madogo ambayo yanaleta tofauti baina ya watu. Mimi kama Murshid ninatoa uhakikisho kwamba nitajaribu vile nawezavyo kuangalia kama nitafuzu kwenye nomination, na nikishafuzu pale tutaingia kwenye kinyang'anyiro na wenzetu wengine ambao wamejitolea kwenye vyama vingine ama as independent candidates. Siasa ambazo natarajia kufanya ni siasa za ukweli, siasa ambazo hazina mambo ambayo ya kuleta fujo ama mambo ya kuleta mgawanyiko, na zaidi ni kujaribu kujumuisha jamii, kwa sababu yoyote aliingia kwenye field hii ni lazima awe na nchi in mind, eneo la pwani in mind, na eneo la Mombasa kama jimbo la Mombasa, na vipi tunaweza kurejesha kwenye uhai wake uliokuweko hapo zamani na kuboresha. Tunataka kuhakikisha kwamba tunakula matunda ya devolution, tunaweka structures za sawasawa, tunakuwa imara, tunaweza kuwa proud kama jamii kwamba tunachangia kwenye development ya mji wetu, jimbo letu, eneo letu la pwani pamoja na nchi yetu. Na vile vile ni sehemu muhimu sana kaunti ya Mombasa kwa sababu Ni jiji lenye bandari, na dunia nzima jiji lenye bandari huwa ni jiji muhimu sana kwa nchi, na hasa kwenye eneo letu hili, kwa sababu tuna serve a huge hinterland ambayo yategemea Mombasa, yategemea Kenya by extension, kuhakikisha kwamba eneo zima la East and Central Africa linanawiri, na inategemea vipi watu wataendesha administration na siasa ya kaunti ya Mombasa ili kujiweka na kuregesha hadhi ya Mombasa as a port city, as a port county, na kuregesha Kenya kwenye nafasi yake na kuiimarisha kama nchi ambayo ndio nchi yenye uongozi kwenye eneo hili la East Africa. Tunawaomba zaidi kila mmoja tukae na umakinifu na tuangalie mambo ya registration, mambo ya party membership na vile vile kujisajili kama wapiga kura, kwa sababu hakuna mbadala, lazima kuwe na mabadiliko. Langu zaidi ni kutoa shukrani kwa wenzangu Mohamed Tenge na wenzangu wengine wote walionikaribisha, na matumaini ni kwamba kutoka hapo tutasonga mbele, tubadilishe ile hali ambayo pia tunafanya siasa zetu ziwe ni siasa za maturity, si siasa za kufanya mambo ambayo ni madogo madogo. Lazima tuwe na big thinking na tuweze kuregesha respect kwenye masala yetu tunavyopiga siasa. Kwa hivyo nawashukuru nyote, na tutarudi tena, tutatoa taarifa zaidi baadaye na vipi tutasonga mbele. Kwa sasa ilikuwa ni kuwashukuru peke yake kwa ule upokezi nilopata mimi pale kwenye ile center ya Hustler. Shukran.